Jana kwenye mchezo wa Azam na Yanga, baada ya Mayele kufunga bao la kusawazisha, alishangilia kwa kupita kwenye benchi la timu pinzani ambalo kiutaratibu ni kosa kikanuni. Sasa kwa namna hiyo basi tunasema Fiston Mayele anastahili adhabu. Kwa nini? Hebu tuangalie iko vipi hii. Ni kwamba jambo alilofanya Mayele ni kama tu marudio ya tukio alilofanya Adebayor mwaka 2009 akiwa Manchester City na kuwafunga Arsenal. Utofauti wa Adebayor na Mayele ni mdogo mno. Mayele alipita benchi la Azam FC, lakini Adebayor alishangilia mbele ya mashabiki wa Arsenal. Mwisho wa siku Adebayor alipigwa faini ya pauni milioni 25 pamoja na kufungia michezo miwili kwa tukio lile ambalo alilifanya. Bado tunasubiri kamati ya bodi ambayo inasimamia na kuendesha ligi tuone kama watakuwa wameng'amua tukio hilo la Fiston Mayele ama la. Pia na wewe ambaye umeutazama mchezo wa jana unaweza kuachia comment hapo tufahamu kwamba ni kweli kwamba mambo yanaweza yakawa hivyo ama vipi. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, ila unaweza pia kutana notification. Lakini sasa pia kuna tetesi kuhusiana na Fiston kuhusiana na Faisal Salum kuondoka pale Yanga na kwenda Azam. Sasa unaambiwa wanasheria wafunguka sakata la Fei Toto kutimka kutimkia kule Azam. Hebu tuwasikie wanatuambiaje. Kwamba wakili wa mwanamichezo mzoefu nchini Alois Komba ametoa wakili na mwanamichezo mzoefu nchini Alois Komba ametoa ufafanuzi juu ya dili la Fei Toto kutua Azam. Anasema Yanga wamefanya uzembe wenyewe na wasije wakathubutu kukimbilia FIFA kama walivyofanya kwa Bernard Morrison, itakula kwao. Uangalie vizuri mkataba wa mchezaji unaeleza nini, watapoteza muda zaidi. Nachokiona Yanga walimpa mkataba Fei ambao hauna faida kwao. Unawekaje kiasi hicho cha pesa kuvunja mkataba wake wakati unaona kabisa kiwango cha mchezaji kilivyo? Mchezaji hawezi kuacha pesa hasa kama mkataba wake unaruhusu kununua ama kuvunja. Kununua ama kuvunja. Anasema sio kama Azam wamekosea, na ni timu ambayo inazingatia sana masuala ya kisheria katika kuvunja mikataba ya wachezaji wao ambao ama wanapostahili mchezaji, wanapomhitaji mchezaji. Azam sio wajinga kiasi hicho wakurupuke tu kumsajili Fei Toto pasipo kuzingatia taratibu za kimkataba. Wanachotakiwa kukifanya Yanga ni kueleza umma ama wanachama na mashabiki juu ya hilo, lakini mengine ni kuleta siasa tu kwenye mpira. Namna hiyo bwana, mimi niseme nitamatishe hivyo, tukutane kwa saa mwingine. Hii ni Talent TV. Bye bye.